Hali ya taharuki imetanda katika kijiji cha Lopii huko Turkana Mashariki baada ya wezi wa mifugo kumuua mtu mmoja kwa kumpiga risasi na kuiba mifugo. Hali hii imesababisha shule ya msingi ya Lopii kukosa kufunguliwa. Cheboit Emmanuel anatuarifu zaidi.
Hali ya majonzi imetanda katika kijiji cha Lopii, Turkana Mashariki baada ya wezi wa mifugo kumuua mtu mmoja kwa kumpiga risasi na kuiba ng'ombe wapatao 400 waliokuwa malishoni. Wakazi wanalalamika wakisema tukio hili lilifanyika sambamba na ziara ya Rais Jumapili katika eneo la Kerio Valley.
Hawa akatupiga kipiga ya jana karibu saa 7 ndiye akatoka. Akatoka na mali yetu, mbuzi, ng'ombe, kaua watu, akaenda. Serikali nayo hauna habari yeyote. Na sijui sasa sisi ni watu ama sisi ni wanyama. Akatoka hiyo bila iko hivi, tunachangaa wakubwa yetu wako wapi?
Wakazi wa Lopii, Turkana Mashariki wanalaumu serikali kwa kukosa kutekeleza ahadi ya kuimarisha usalama eneo hili. Shule hii ya msingi ya Lopii imesalia kufungwa huku mtu mmoja akiweza kuuliwa kutokana na mashambulizi ya wezi wa mifugo.
In 2023, when the president visited Turkana again at Nakale, when he was giving relief food at Nakale, which is at the border of South, East and Central here in Turkana. This area again was raided the same time when the president was visiting this county. Today again, when the president is just visiting this area, they forgot they have raided. I fail to understand why is it that any time the president in this region, the raid occurs. Is it sabotage? Is it that they don't want peace, which the president talks about?
Mifugo walioibwa ndio kitega uchumi cha wafugaji hapa na sasa wamesalia kukadiria hasara, huku ufukara ukibisha hodi wasiweze hata kulipia karo wanafunzi wao muhula huu.
Like for me now, yesterday ilikuwa nafaa nifungue shule na niende. Na hizo ng'ombe ndio walikuwa nafaa wauze, ndio sasa wamechukua na sijui sasa nitaenda nini tena na shule.
Sasa kenye sisi tunaulizana kama youth wa hapa, Murkomen uko wapi? Uko wapi katika hii incident? Jana mmekuwa West Pokot, mlikuwa mnasema mnaweka amani. Hii amani iko wapi? Mkipiga huko story na amani, sisi hapa tunaumizwa. Sisi hapa tunalia. Sasa tutajuaje hii amani iko? Tutajuaje Murkomen unafanya kazi? Mmekuwa wote na president, hakuna amani iko.
Baada ya ng'ombe kuibwa, ndama hawa wamesalia na njaa. Sasa serikali ikitakiwa kuingilia kati kuhakikisha mali iliyoibiwa inarejeshwa.
Nalia usiku kila usiku, hakuna kulala mpaka masikio mekataa kulala. Nalia ngo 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 mpaka asubuhi, hakuna time nyingine na nyamaza.
Kamanda wa polisi Turkana John Tarus anasema wanaendeleza juhudi kusaka wahalifu hao, ingawa kufikia sasa hakuna mifugo wowote waliopatikana.
This time round, me as the representative of the people of Turkana East, I want this livestock to be followed and I want this livestock to be brought back to the owners. These kids you are seeing around here, they have nothing now to depend upon. The school was supposed to be to open this week, but now the teachers will not report.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, nikiwa katika kijiji cha Lopii iliyoko eneo bunge la Turkana Mashariki.